Pata mpaka mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti au diwani kwa ajili ya kuhakikisha nawasaidia nyinyi. Inasikitisha inapofika hatua unaenda mahala. Jana nilikuwa na dadangu Linegu pale, migogoro ya ardhi kibao, namuuliza anasema hapa kaka, nimepambana. Kakuta watumishi wamekaa pale wana miaka 20. Yaani badala ya wao kuwa sehemu ya msaada ndio wanajua mchongo mzima na kuwa madalali wa viwanja. Miaka 20. Nikawauliza wengine, kanuni ya utumishi inasemaje? Kwa kweli ndani ya miaka 4 unatakiwa. Nyinyi mmekaaje hapa? Wengine wa miaka 13 yuko pale. Tumesema hapana. Kwa hiyo tunataka mawaziri wetu, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi, tokeni Dodoma, tokeni Dar es Salaam, fanyeni ziara, kagueni utendaji wa wasaidizi wenu kama kweli wanahudumia wananchi vizuri. Na sisi tukimaliza hii ziara tunampelekea mwenyekiti wetu ripoti, Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepita mkoa fulani fulani hatufai. Na mimi nimesema acha niwe mbaya kwa niaba ya wengine. Wala mimi sipandisha. Nilisema jana kilichopatikana kwa maombi hakifi kwa majungu. Kwa hiyo wale ambao hamfanyi kazi zenu, siku ukiona barua ya kwamba umekuwa demoted au umetenguliwa na hayo maeneo nilipita mimi, usimlaumu Daktari Samia, usimlaumu mzee wetu Mpango, usimlaumu waziri mkuu. Peni mimi ninachotaka, nilichotumwa na chama changu ni kuhakikisha haki inatawala. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti tumebadilisha staili. Hatuji kwenye mikutano yetu tena kuanza kuwahutubia wananchi. Sasa tunawapa nafasi wananchi, wanasema mambo ambayo wanaona hawatendewi sawa, ili chama kiingilie kati na wao wapate haki yao. Nilikuwa Songwe kule, nimemkuta mzee mmoja anafuatilia hati mpaka amekuwa kipofu. Wanamzungusha tu baba watu, wanamzungusha tu. Kaja kwenye mkutano na fimbo yake. Nauliza wale wataalamu, hebu niambieni kosa la huyu mzee nini? Unajua kile kiwanja chake kwa mujibu walikosea pale, waliswap kidogo, waliswap wakampa kingine. Kumbe jamaa wanataka kukipiga kile kiwanja wampe mtu mwingine. Nikampata kamishina, nikamwambia kabla sijaondoka nataka nione hati ya yule mzee, na mimi mwenyewe nitaenda nyumbani kwake kwenda kumkabidhi. Tumemkabidhi mzee hati yake, amebaki kwenye kiwanja chake, na anamshukuru Mungu, anamshukuru rais na anakishukuru chama. Tunataka tusimamie haki. Tumeenda Mwanza kule kwa ndugu yetu Amos Makalla. Mtu anahangaika kutafuta hati yake na kibali cha ujenzi kwenye kiwanja chake, amezungushwa miaka 20. Sasa Amos Makalla anawaambia haya, hapo kwenye ile eneo lake huyu mzee kuna shida gani? Wakamwambia sababu mbili mheshimiwa. Ya kwanza, mto umekula kile kiwanja, mto Mlongo umepitia kile kiwanja. Ya pili, wakamwambia kuna bomba la maji kubwa, ndio maana hawezi kujenga kwenye ile eneo, tunamtafutia kiwanja mbadala. Alasi akasema hapana, hebu twendeni, chukue coordinate twende. Wameenda pale kwenye ile eneo, coordinate ya kwanza inasoma pale, haya wewe simama hapo. Ya pili pale, haya wewe simama. Ya tatu pale, wewe simama. Ya nne pale, wewe simama. Haya afisa ardhi njoo, hebu tuonyeshe mto ulipopita. Hakuna kitu. Wewe umesema kiwanja kimeliwa na mto, eh. Tuko kwenye ile eneo sasa la kiwanja, mto umepita wapi? Hakuna kitu. Haya, akajaribu simu maji njoni. Wamefika pale, tuonyeshe bomba lilipopita la maji. Wakamwambia hapa hatunaga bomba la maji sisi.
Kumbe wamepata mteja wa bilioni 1 na milioni 500, wanataka wakiuza kile kiwanja alafu wampe eneo jingine yule mzee wa watu. Dhuluma ya namna hiyo unapeleka kwa watoto wako, unaenda kuwapa laana, unapanda mbegu mbaya, alafu itakufaidi nini upate ulimwengu wote ukose ufalme wa Mungu? Ndio maana nasema mimi siogopi uchawi, siogopi ushirikina. Nachojua jambo moja tu, haki itasimama katika taifa la Tanzania. Kwa watumishi wote wazembe, chama kipo kazini. Sisi sio chama chetu, sio cha msimu cha kusubiri uchaguzi. Mlishatuchagua, mlishatuamini. Sasa hivi tunapita kukagua mahesabu ya biashara yetu. Ukiona maji jua, ukisikia kuna waziri wa maji jua tunauza bidhaa inaitwa nini? Tumemweka Aweso kama muuza duka la. Ukisikia afya jua tumemweka Umi kama muuza. Ukisikia barabara jua Bashungwa kama muuza. Wewe ukija unatuambia kwenye hii biashara yenu hii biashara hii. Huyu muuzaji wenu sio mzuri, anatukana wateja, anagombanisha wateja, anafukuza watu. Ndio maana hata kwenye mikutano yenu hatuji mpaka mlete mabasi, kwa sababu mambo yenu hamfanyi. Mimi nimewaambia hawa viongozi wote kwenye mikutano ya mwenezi hakuna mtu kubebwa. Acha tupime uhalali wetu na kukubalika kwetu kwa wananchi. Tusijidanganye. Eti wanakuja viongozi watu mnaanza pelekeni magari kazama ya nini? Mimi nikija hata kama kuna watu 10, acha hawa hao nijue kumbe tunakubalika kwa watu wangapi, ili tujue kosa letu ni nini. Tutafute mwarobaini. CCM oye!
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.